Uko kwenye kipindi anza kuvuta sigara zako. Yaani wewe huna adabu.
Kwa nishaanza.
Sasa wamesha. Ulikuwa umeanza eh? Asante, endelee.
Ndio tumeanza ile ndio kwa navuta sigara, naomba usiiweke, achana naye huyo.
Hatushajua akili zao mpaka muda huu.
Shenzi.
Nimenyamaza.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam jirani.
Jirani.
Habari yako za siku?
Hansalama, hansalama jirani.
Hatimaye tumekutana leo kwa niaba ya waandishi.
Kwa niaba ya wana.
Tupo hapa. Sasa ukiwa unaongea unaangalia kidogo kamera kama ajue kwamba huyu mtu anajua mambo ya mazima ya uandishi wa habari.
Jirani.
Wewe nao kila saa tuko hivi.
Naibu jirani, sijazoea mambo haya. Hii nkawa yangu kumbe ati.
Nkahawa zetu hizi jirani. Tuendelee.
Jirani, una kikosi?
Nacho.
Nami ninachoangumia pia.
Ndio.
Sasa na kila mtu sana kuwa na wachezaji.
Lazima utambie kwako.
Kunakuwa na wachezaji afu kunakuwa na watu.
Si ndio ako.
Nyie mna watu, sisi tuna wachezaji jirani.
Mtatuelewa tu. Sasa hivi kauli mbiu yetu hivi lazima tuwashtue. Na mtashtuka.
Ala, wewe uogopi wewe?
Lazima mtashtuka kwenye ubaya ubwela.
Wewe uogopi?
Kwenye ubaya ubwela mtashtuka.
Jirani, siku tukikutana sie naanza na kwanza huku nyuma.
Una.
Jirani, naanza na yao yao na kibaki.
Sasa
Kibabaki.
mbona hapo kipa hujamtaja hapo?
Jirani pia wataka nimtaje?
Lazima mtaje kipa watu wamjue.
Wewe mjui. Wewe mjui.
Jirani nishakuelewa jirani. Jirani nimeshaelewa.
Yao yao. Kibababa.
Kwamba yule ajulikana.
Nyuma kaka Aida ajulikanika bwana. Sasa nimtaja nini hata?
Basi jirani sasa cha kwangu mie jirani.
Weye huyo. Ni lazima uanze na kipa.
Mie. Lazima sasa si ni mpya watu wamjue. Sasa hivi tunamuita Spider-Man. Anadaka mipira kaa kitu gani? Utafikiri mkononi ana nyuzi. Huyo jina lake fupi tuitwa Kamara. Alafu huku kulia na kushoto kama kawaida. Wale wazee vikongwe wenye mikoba wa timu.
Wazee vikongwe
Unamtia Kapombe, baba aka Baba Esther.
wachawi.
Alafu kule namtia Zimbwe Junior. Utaniambia nini?
Atulia weye.
Na anatulia.
Anatajia watu hawaeleweki sasa katikati hapa. Watu wanatumana.
Wakina nani hao?
Na kuwekea Baka na kuwekea na Dickson Job. Unajua anaenda kufanya kazi, ndio maana akaitwa Jobu, mtu wa kazi, mtu ya kukata umeme, mtu ya kujua Jobu tu, achana na lingine.
Mtu wa kazi wanaitaga. Sikatai. Sikatai. I'm not saying anything.
Anaitwa Jobu. Alafu na Baka, hebu ashumu sasa, unganisha Baka Jobu. Yaenda kufanywa nini hiyo?
Kwa hiyo anabaka jobu.
Katikati sisi tuna Baka Jobu.
Umeshamaliza?
Au ni Baka na Jobu.
Hapo sijamsikia nani yule aitwaga nani sijui yule nani Punyeto sijui Punyeto.
Baka na Jobu. Kapteni. Kapteni yeye afu shika dabu yako wewe. Shika dabu yako wewe.
Nimekosea.
Punye ndo kitu gani?
Samahani basi.
Anaitwa
Mwamnyeto Mwamnyeto.
Mwenyewe.
Samahani katika hilo, samahani, samahani.
Ni kapteni yule. Ni kapteni mjinga mshenzi.
Samahani. Sasa nimeomba samahani, sasa mmesikia vibaya.
Huo mjui vipi? Yule umfahamu vipi?
Ni neno tu hapo katikati, si Mwamnyeto na avie kweli.
Punyeto aviendani, waandishi aviendani.
Embu niambia afie ndani kweli?
Shenzi. Akati kipindi hicho sasa Mwamnyeto yuko nje, captain anaangalia game inavyoenda. Yeah, sasa tutaki kumpa kazi nyingi, anasikilizia nje.
Anasikilizia nje.
Tunaenda kwa kumaliza, na anaingia kipindi chake kama dakika 70 hivi. 70. Tunajua tuna mashindano mengi. Hata Chama pia hatuwezi tukamwacha akacheza na yenyewe.
Naomba na mimi wataje wangu sasa.
Chama hizi kicheza tena.
Naomba na mimi wataje wangu muda wangu wa kujigwa.
Sawa.
Wewe kila saa ndo ajitamba, sikilizie mimi sasa hapo 4 hapo. 4 na 5 hapo kuna mtu mmoja anaitwa Hamza. Cheers kwenye kahawa.
Hamza Kanuni ama
Hamza Kanuni huyo huyo. Huyo anatembeza kanuni mwamwi. Ehe. Lazima uelewe hivyo. Alafu kuna jitu refu anakaa kama Masai hivi ukimwangalia. Ana ukimwangalia unasema huyu Masai ama nani, anaitwa Shemalone.
huyo Masai
Shemalone. Shemalone. Afunga huyo kaa kitu gani? Usimtie hapo kati, hapo kuna kona tayari yumo. Mchezaji ushasikiaga beki anachukua nani wewe MVP wa mechi anaondoka naye, ndo huyo.
wa nchi gani?
Wapa hapa. Kwenye mechi lazima anapewa kile kinani kile kidude kwamba huyu kacheza mechi nzuri.
Lini kapewa? Lini?
Utaangaliaje mechi za wenzako? Si kila mtu na mechi zake.
Sana kwanza na nyinyi mwaitweje nyinyi?
Sasa Shemalone. Shemalone.
Tweje nyinyi?
Sisi tunaitwaje? Watu wa ubaya ubwela ndo si. Yoyote anaweza akachukua kitu muda wote tukiamua.
Ogope.
We ubaya ubwela.
Hapo katikati.
Hapo katikati.
Hapo kwenye kukata umeme na kuwekea Daktari Aucho.
Hapo katikati.
Daktari Aucho akishirikiana na Zanzibar Greatest Mudathir.
GOT.
Yaani tukiwataja pia wasikia raha. Wasikia raha jirani kwamba daktari na greatest.
Daktari na greatest.
Sina haja kuwataja majina.
Haina haja kumalizia of all time. Wawili hao.
Muogopi wewe.
Ushanipa hapo.
Hawe uogopi.
Nisikilize ubaya ubwela wangu sasa jirani. Hapo katikati hapo namtia mtu mwenye kipara kama chako.
Sisi sio wachezaji mmepigwa.
We.
Sisi sio makocha.
Jirani, achana huyo mtu kwanza. Anaingia mpaka chini ya uvungu, jiuliza hii chassis ama nini?
Haeleweki.
Haeleweki huyo.
Wachezaji haeleweki.
Huyo kuna wakati ulimweka namba 6 ulimkuta yuko mbele, unajiuliza kafika saa ngapi huyo?
Hamueleweki.
Mzamiru baba.
Haeleweki.
Anatulia hapo. Alafu kuna yule mmoja yule ambaye nyinyi mmuita kwa jina la Debora.
Haeleweki. Ni Debora.
Ah, sio Debora jirani. Nyinyi mwatamka sana Kiswahili.
Ananyana. Ni Debora.
Yule aitwa Dibra.
Watujua si wabongo ya yule ni Debora.
Dibra. Jirani yule aitwa Dibra Fernandes.
Atake astake ni Debora.
Unamjua yake yake?
Debora.
Bruno.
Shenzi, kuna Bruno mweusi.
Jirani sasa ndo yule paitwa Bruno yule kwanzia leo aitwa Bruno mweusi.
Kuna Bruno mwenye rangi
Yani kuna wakati anakupa 8, anakupa 10, haelewi.
Haeleweki.
Mimi sitaki wachezaji wanaoeleweka mimi.
Wewe uogopi.
Yule unajua ni chama ngapi jirani? Yule anakuja chama watatu.
Maskini ya Mungu, hebu tulia. Ndo maana jirani nasikia kodo kodo kodo, kuna kitu huku.
Kuna nati sijamalizia.
Kuna nati akatuwaekwa wewe zimebaki hazikufungwa.
Unaweza ukaendelea.
Sasa nakupa utatu mtakatifu jirani.
Ambiwa na utatu mtakatifu.
Sasa utatu mtakatifu jirani uko na sabu. Ushaona wewe kwamba na maana kwamba wamezidi, uko na sabu kwamba atakayeingia kwenye hawa wote anatengeneza utatu mtakatifu.
Utatu mtakatifu wenye sabu.
Naweza nikaanza na Aziz Ki mwenye funguo ya Mobeto.
Twamjua huyo. Jirani huyo twamjua.
Tulia wewe, tulia wewe.
Ehe, ehe.
Nakuwekea na Pacome.
Pacome.
Watu wenye bleach.
Mwenye brichi sasa.
Unaweka bleach afu huwezi kucheza mpira, umechanganyikiwa wewe.
Hiyo kweli yule amewafanya watu wenye brichi.
Yule kaunguza nywele yule. Alafu kujuu kwenda na kwenda kukuwekea maxi alafu sabu nje.
Una nini sasa? Kwani mpaka nini sasa?
Sikiza wewe. Sikiza, umeona hapa hajatajwa Chama. Kwamba sasa Chama hapa atakapoingia kokote tengeneza utatu mtakatifu.
Hiyo ndo sababu ya utatu mtakatifu.
Kwamba pale anaweza kawa sabu yoyote, Aziz Ki anaweza kawa sabu.
Sawa.
Wakianza wale utatu mtakatifu. Anaweza akawa Maxi akawa sabu, ndio utatu mtakatifu na kuwepo. Pacome akaanzia sabu utatu mtakatifu. Wewe uogopi?
Sasa nakaa kimya mie.
Tulia, malize mmoja wa mwisho. Niache. Niache wewe. Wamjua Prince.
Prince.
Princess. Hivi ni princess wanaandishi habari?
Princess. Maana nilikuwa nataka tu nikujue na akili yako ilivyokuwa fupi.
Tulia, na wauliza wa ma princess
Yule aitwa Prince, hakunaga princess.
Dube. Nilitaka umtaje ili mimi nikazie.
Princess ni mwanamke. Kuanzia leo aitwa Princess Dube.
Prince Dube.
Princess Dube.
Wewe uogopi.
Naogopa vipi sasa? Naogopa vipi? Ushamaliza? Ushamaliza wewe? Nikupe mie utatu wangu mtakatifu.
Hauna utatu.
Nao mie, lakini sasa unaitwa watu wenye roho mbaya. Hey, sikiliza pale juu kuna Daznunda.
Lazima barua.
Kamanda barua. Usichanganye, usichanganye, sio barua. Hii ni barua.
Ajigamba.
Usichanganye ara na elo.
Ajigamba.
Najua una matatizo hayo.
Nani kweli na matatizo ya ara na ero.
Umeona sasa ushakosea eh?
Ni ara na ero.
Ni ara na elo.
Basi na matatizo ya ara na ero. Ara ni
Sasa ala una matatizo ya ala na ala au ni ala na ero.
endelea bwana wewe, tusingiane maungoni.
Haya, awesu awesu. Awesu awesu.
Huo ndo utatu wenu.
Yani amekaa kama msambaa huyo.
Sio kama yani amueleweki hadi makabila yani kama Msambaa sio
Ana vilasta. Kuna wakati wanakuwa ka namba 10 ile ukimtia 8 anajaribu pale na anaua anamaliza kila kitu.
aeleweki.
Mimi sitaki kuongea jirani.
Wewe hauogopi wewe.
Jirani ninaogopaje? Huo ndio ubaya ubwela wenyewe huyo. Wewe uogopi mchezaji acheza namba 2 peke yake?
Sasa uwanjani kule ndo kucheza namba 2 na nani?
Yaani manake kocha ataka vitu vya ziada. Afu pale juu pale kuna huyo ambaye sasa anaingia chama 9.
Wenyewe mwakuwaga mnazidi uwanjani.
Huyo kapewa kidunia chake uwanjani, huyo ambaye vicheza unavyotaka. Akikaa hivi kama sema hii namba 11, kumbe ilikuwa kama namba 10. Wakati huo ilikuwa kama namba 9.
Aeleweki pia aeleweki.
Wewe ushamsikiaga Jimmy nuku nuku ahua na dogo.
Na dogo.
Jimmy wapi saizi? Niunge trailer bambucha.
Ala.
Ala hapo huyo ahuya. Alafu pale juu pale. Pale juu pale. Wewe umesema una prince. Mie nakupewa huyu sasa King Mukwala. King ni haya.
Ni hapa. Hapa. Afu Taira.
Taira bibi yako wewe.
Bibi yangu ingilia wapi hapa?
Sasa unamhitaji mtoto watu Taila, umemzaa wewe.
Sasa si ni mchezaji, bibi yangu acheza mpira, muita bibi yangu utashikana mashati mbele ya waandishi wa habari, msirekodi.
Unamhitaji sasa mwenzako Taila, unanijaribu uone. Unasemaje wewe?
Bibi yangu kaingiliaje hapa?
Hem, kwanza kunywa kahawa ukae vizuri labda.
Bibi yangu aingilieje hapa?
Unamhitaji mwenzako sasa Tahira, mtoto watu amtaje Tahira.
Si tunawaongelelea wacheza mpira.
Amepelekwa nani wanaitaga nini kule leba miezi 9.
Bibi yangu acheza mpira wapi? Kwa hiyo jirani, nyinyi mna chama wawili. Yaani kuna mchezaji yeye ni chama wawili.
Hapana, yani yao akija chama kuna mmoja watatu, akija chama ni 9. Yaani manake Yanga nzima ni huyo mchezaji mmoja.
Changanya. Kwa sasa kwa nyinyi mnakuwaga wachezaga wengi uwanjani wajua. Chama 9.
Ndio maana halisi.
Alafu bado tuwafunga eti. Yaani mnakuwaga na chama 9. Mnakuwaga na wengine wawili.
Naombeni mnukuu hili swala.
Mchezaji mmoja hata wafunga mnachezaga karibia 50 nyie.
Waandishi lazima mwaka huu tuwashtue. Kauli mbiu ni kushtuana.
Hawaogopi.
Si hatuogopi kwa sababu tuna ubaya ubwela.
Nyie hamuogopi.
Afu mmeng'ang'ania kweli. Tugonge cheers.
Waandishi wa habari, baada ya maongezi ni maongezi tu.
Si kwa ubaya. Hii inasemaga sisi ni familia moja, lakini kila mtu anakula kwake. Sina ndugu kama huyu. Ushaona wapi ndugu mfupi hivi? Watajua na timu yao. Mtu gani kila siku jezi ni ile ile, ajifanyia shabiki wa zamani.
Kwani bado wewe wako wana rekodi?
Eti wanarewa.
Wewe wanaongeleshaje sasa hivyo?
Mimi nilikuwa tu naongea, takuwa na rekodi. Eti mna rekodi?
Watu wanaona kama niweza ati.
Kana kuweza wewe. Wewe tu si miaka hii tu mimi sijakaa vizuri.